Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Sabasaba na PPR. Leo ikiwa ndio tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya Sabasaba, ni siku ya mapumziko. Hapa uwanjani ni watu, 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 pamefurika. Mimi nilifikiri kwa ajili ya corona watu hawatajitokeza wengi, kumbe watu wamejitokeza kama kawaida ya Sabasaba. Yaani kuna sehemu hata kuingia ni issue. Karibuni basi katika kipindi cha Sabasaba siku hii ya leo. Na leo nitakuwa nazungumza tu na watu. Tunaendelea na kipindi hiki cha Sabasaba na PPR. Leo tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya Sabasaba. Niko ndani ya banda hili kubwa la Sabasaba Hall, kwenye banda la Cherry Garments and Safety Solutions Limited. Kwenye hili banda, kusema kweli mpenzi mtazamaji, utaona vifaa, viatu, vifaa vya usalama, vifaa vya mavazi, mpaka viatu vya shule. Tena viatu vingine viko kama class kabisa kabisa, na ukigusa hivi inaonekana ni ngozi. Kuna mhusika atanitambulisha jina.
Mimi Bwana Mayalla naitwa Dennis Kwame Simba, ni General Manager wa kiwanda na kampuni ya Cherry Garments and Safety Solution.
Hebu nikuulize bwana Steve, hivi ni kiwanda hiki kiko wapi?
Hiki kiwanda kiko Tegeta
Pana.
na ni
Naomba usitudanganye. Mtazamaji, ukiangalia hiki kiatu, hivi ndio viatu wanavyovaa kule migodini, wanaviagiza Ulaya wakisema Tanzania hatuwezi. Hizi gloves za world, hata waendesha pikipiki za mashindano. Hivi viatu viko kama Clarks ama vile viatu. Hebu unatengeneza kweli hapa Tanzania?
Sisi ni uzalishaji wazawa. Kwanza kampuni hii inajivunia kuwa inamilikiwa kwa 100% na mzawa, na wafanyakazi sisi wote tunaofanya pale ni wazawa. Tunajivunia vile vile kutoa mchango mkubwa kwa kuajiri wafanyakazi ambao wana ulemavu. Mpaka sasa sera yetu ya uajiri 20% mpaka 30% ya wafanyakazi tunaajiri wafanyakazi wenye ulemavu mbalimbali na wote wanapewa nafasi sawa katika shughuli za uzalishaji. Karibu kiwanda chetu cha Cherry, tuna kampuni kubwa tu ya uzalishaji. Unaona hizi nguo zote ambazo ziko hapa zinazalishwa kiwandani. Na sasa hivi tunakuja sasa na bidhaa kwa ajili ya kutoa mchango mkubwa kwa sekta ya wachimbaji wadogo wadogo, kuwaletea vifaa vya gharama nafuu na vyenye ubora. Wakati huo huo, kwa nini uje Cherry? Kwa sababu tunazalisha sisi wenyewe. Kwa hiyo gharama zetu za uzalishaji na bei tunayokupa ni bei nafuu sana. Hajawahi kuja mteja Cherry akatoka bila kupata bidhaa anayoipenda, imemridhisha na yenye ubora. Hata mimi unavyoniona, mavazi yangu yote niliyovaa haya ni Cherry na tumeyazalisha, wazalishaji wakiwa na wafanyakazi wa Kitanzania.
Mheshimiwa Waziri Innocent Bashungwa, Mheshimiwa Rais Magufuli anataka Tanzania tujitegemee, tununue bidhaa za Tanzania, tuijenge Tanzania. Hivi vifaa ndio vile vile vinavyotumika kwenye migodi. Wale jamaa migodini wanavinunua kwao kwa kusema kwamba Tanzania hatuna vifaa vyenye ubora unaokubalika. Sasa hapa hata kwa macho tumiso mtu wa TBS, hizi ni nondo kweli. Kwa hiyo tuhakikishe sasa kwamba viwanda vyote Tanzania vinunue vifaa vya Kitanzania. Mnapatikana wapi baada ya Sabasaba?
Sisi baada ya Sabasaba tuko Tegeta, njia ya kwenda IPTL, ile light industrial area. Kutoka pale barabarani ni kama mita 500. Ndio ofisi zetu zilipo na tunawakaribisha na kiwanda chetu kiko hapo. Lakini vile vile tuna ofisi kubwa sana Mwanza, ambapo tuna duka letu kubwa za kuuza vifaa hivi, na tuko tena katika mji wa Mara, na tuko vile vile Bulyanhulu, na tuko vile vile hata Geita. Kwa hiyo tuna mtandao mkubwa sana, na sasa hivi tunafungua ofisi zetu kanda hii ya kusini.
Watazamaji na hasa wenye viwanda, wale ambao mmeona kipindi hiki, ukipita kesho, kesho kutwa njoo Sabasaba Hall, ulizia hilo banda la Cherry, sema niliona kipindi kwa Pascal Mayalla, amesema nina punguzo langu la 10% ya Pascal Mayalla. Kwa hiyo unapata 10% discount kwa kuangalia kipindi kupitia kipindi cha Pascal Mayalla na PPR. Asanteni na tunaendelea. Na kufikia hapo, wapenzi watazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Sabasaba na PPR kwa siku hii ya leo. Na kingine, kuanzia kesho Sio lazima mpaka Sabasaba. Kama wewe ni kiwanda, ni kampuni, una shughuli yako yoyote popote, njoo utangaze na PPR au tuite tukutangazie huko huko ulipo. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni, tukutane tena kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Sabasaba na PPR. Asanteni na kwaheri.